Msigwa jamani, karibu, hii ndio Madibila. Hujawahi fika wewe, hii ndio Madibila. Hawa ndo wananchi wako wanaopatikana Madibila, lakini wameshachoka na serikali ya CCM. Raha hakuna kabisa kwa wilaya hii Mbarali, ishakuwa jehanamu, sio sasa ni Mbarali. Wakiona CCM wanaona jehanamu, wananchi Madibila hawana raha kabisa. Wanategemea toka kwako, nini unawaeleza? Hata wanavyokutazama nini unawaeleza? Tegemeo lao kubwa kwamba waende mashambani. CCM sio chama, imeua Madibila, na wala sio Madibila peke yake, ila bali ni Mbarali. Washaiua Mbarali unakotoka mpunga. Maisha ya Watanzania ni kilimo cha mpunga. CCM hawajui, wanatazama ya kwao. Wananchi wanalia, hawana hata pa kushika, hawana wa kumwelezea, hawana hapa kushika. CCM wanyanyasaji watamani kutua. Madibila imekufa na wilaya jumla kiuzima. Mheshimiwa Msigwa, jambo hili nakueleza, hilo upate tambua na Mwang'ombe mulijue. Wananchi wanatabika, hawana wa kumwelezea. 25 Mwang'ombe uwe bungeni. Uchaguzi 24 wala hatutarudi nyuma, hilo mkae mnajua hatutakubali hata kidogo. Serikali za mitaa ndio matawi kwenye mti, hauwezi kuitwa mti kama hauna matawi. Waheshimiwa viongozi Msigwa, Mwang'ombe na wengineo, Madibila, ndio maana kuna wakati mnasema Chadema wanashindwa kujibu, wanafikiri wao unawaeleza tu kwamba kuanzia kesho ni kulima, kumbe hamna nafasi. Lakini niseme tu kwa nafasi niliyoipata kwamba 2024 katiba iwepo isiwepo, kata ya Madibila tunaingia kwenye uchaguzi. Tunapokuwa tunarudi reverse, wanachama tunawapoteza. Mheshimiwa Msigwa, tusingesusia susia labda uchaguzi uliopita, Madibila hapa pasingekalika saizi. Tulikuwa tuna wanachama lukuki, na hata hivyo hawaamini kwamba nini kimetokea. Naomba nisiseme sana, lakini niwakumbushe tu jambo hili. Katiba imetoka haijatoka, uchaguzi 24 25 mwanzo mwisho. Asanteni.